Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele ni Dr. Chikalamoto, daktari wenu. Kama kawaida yetu, tunaendelea na vipindi vyetu, tunaendelea na elimu zetu, watu kutoka nchi mbalimbali, watu kutoka mataifa mbalimbali. Siku ya leo ningeombeni muweze mkanisikiliza kidogo, niwape elimu ambayo Mwenyezi Mungu kanijalia kwa siku ya leo, tuweze tukapeana hii elimu. Ningependa kuwaambia kitu kimoja. Kuna watu ambao wanapenda vitu vya manukato sana. Alafu unakuta mtu anapenda vitu vya manukato marashi makali sana. Unajua kwenye nchi za wenzetu ambazo zimeendelea ndio wanatengeneza hayo makato, ndio wanapenda. Kwa mfano nchi za Uarabuni kuna manukato fulani wanatengeneza makali sana, ambayo yale manukato mtu anaweza hata akipita hapa au ukiwa kwenye gari ukikaa na mtu pamoja, we yale manukato yale yanabaki kwenye nguo yako. Alafu unakuta mtu huyo huyo anapenda kupaka hayo manukato, alafu anakuambia mimi nakemea majini, mimi sitaki majini. Sasa wewe hutaki majini wakati vitu unavyopaka ni vitu ambavyo majini wanavipenda, kwa sababu majini yanapenda vitu ambavyo vyenye kunukia, manukato makali, manukato ambayo yenye kuvutia. Sasa uwe na bahati ukutane na jini nzuri, uwe na bahati ukutane na jini ambaye atakupa baraka, uwe na bahati ukutane na jini atakaye kusii wewe uende sehemu njia iliyokuwa nzuri. Lakini hayo manukato yanaweza kukusababisha ukakutana na jini ambaye akakuharibia maisha yako moja kwa moja, mchakato wa maisha yako moja kwa moja. Kwa sababu mimi utakapokutana na mimi Dr. Chikalamoto, ukiniambia tu bwana, mimi naona mazingira haya haya haya, taelewa wewe una jini gani ambaye anakaa mbele yako. Kwa sababu kila mwanadamu alivyokuwa ameumbwa, yani kwa sababu majini yameumbwa ni mengi sana. Majini katika ulimwengu huu yameshuka, yani mwanadamu mmoja anaweza kuwa anazungukwa hata majini yasiyopungua 300,000. Lakini sasa je, hayo majini yanayokuzunguka ni majini kiwango gani au idadi gani ya majini ambao yanakusii uingie kwenye mambo mema? Sasa ukikuta majini ambayo tayari yameshakengeuka, ambayo yamesha asi maelekezo ya Mwenyezi Mungu, utakuta wewe ni mabalaa, ni mabalaa, ni mabalaa. Kwa hiyo wewe unachukia majini, wewe upendi majini, lakini wewe unataka wewe ndio kila siku mwenye kutaka manukato ambayo mtu akiwa kilomita 20 anasikia manukato yako wewe. Kwa hiyo hayo manukato unayopaka wewe yanavuta majini wa sehemu mbalimbali. Sasa ukikuta kwako kwenye mwili wako hakuna majini walinzi wazuri, inaingiza kila jini mbaya anaingia kwenye mwili wako. Sasa jini kila atakayeingia, kila jini anataka kufanya kazi kwenye mwili wako, utakuta kuna majini wanakupoteza, kuna majini ambao wanapambana kuwafukuza wale. Kwa unakuta kama wale majini wanaokupoteza ni wengi, wanawaelemea wale majini wale waliokuwa wema kwa kiwango fulani, unaanza kupoteza mwelekeo katika maisha yako. Utakuta sasa wewe unakuwa ni mtumwa wa majini, kwa sababu wewe unapokuwa tu kila mtu anakung'ang'ania. Ukiamka asubuhi ni manukato makali, ukiamka mchana ni makato makali, ukiamka jioni ni makato makali. Hatukatai kupulizia manukato, hatukatai kupulizia nani, lakini je, umejiangalia wewe katika mwili wako kwamba majini waliotawala katika maisha yako ni majini wenye uwema kiwango gani? Ni majini wasafi kiwango gani? Au umezungukwa na mabedui? Au umezungukwa na majini wabaya? Sasa kama umezungukwa na majini wengi walio mabaya, watakuwa wanavuta majini wenzao wabaya. Kwa hiyo wewe kila utakapokuwa unapaka yale manukato yale, unawakaribisha majini ambayo sio wenye heri. Kwa hiyo elewa, sio kila manukato ni ya kupulizia tu, pulizia tu. Ujui mtu anakuambia yeye mbona haya manukato yana harufu nzuri tu, kumbe ujue unawakaribisha wageni ambao katika maisha yako wataanza kukupa masharti. Wewe mtoto wa kike utakuja na jini atakwambia mimi nakuoa wewe, sitaki, anaanza kukufukuzia mwanaume wako. Wewe mtoto wa kiume unakutana na jini anaanza kukufukuzia nani mke wako.
Kwa unaanza kuingia changamoto zilizokuwa mbali, zilizokuwa ambazo hazifai, changamoto ambazo. Kwa hiyo jitahidi kuisha maisha yenye kubalance, paka marashi ambayo na angalia kwamba mimi, je, tawala malaika waliopo mbele zangu ni malaika wa namna gani? Wana nguvu ya kupambana na ubaya, yana nguvu ya kupambana na uadui. Kama utakuwa unakutana na changamoto fulani, usisite kuwasiliana na mimi Dr. Chikalamoto, nitakupa ufafanuzi zaidi kwamba majini wapi ni wabaya, wapi ni wazuri, majini wapi wa kukusaidia, wapi wa kukutumikisha, kwa sababu kuna majini wa kukutumikisha na kuna majini wa kukusaidia. Sio kila jini ambaye yuko mbele yako anakundi. Kama nilivyokwisha kuelekeza, kuna majini wanaomcha Mwenyezi Mungu na kuna majini ambao wamemwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utakutana na wale majini wengine wanakupoteza. Kwa wakisha kupoteza, kaa nao mbali. Sio unasema naenda nikaombewe nitoe jini nikatoe jini, aondolewi kwa hivyo unavyofikiria. Dini ana njia zake za kumfukuza, na jini anatolewa mbele, anarudishwa nyuma. Sio kwamba unavyofikiria wewe jini anavyotolewa. Hapana, hapana. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyokwisha waeleza awali, naendelea kuwasihi, endeleeni kufuatilia chaneli yangu ya Dr. Chikalamoto. Utapata elimu na faida kubwa. Au wasiliana kwa mimi namba ya simu ya 0784994048 uweze ukanipata, usisite, nitafute dokta wako. Asanteni sana.